Moja kaongozana na mfalme wa Singeli.
Nashukuru sana.
Bana, nyinyi ni washikaji kweli kweli eh?
Ni brother huyo hapa.
Bana, kwanza mmependeza wanangu.
Bana, shukrani sana ndugu.
Pendeza kweli kweli sana.
Shukrani, shukrani.
Jamani, raha sana.
Dula umefika katika harusi ya Nenga pamoja na Bi Nandy.
Raha sana, raha sana.
Yeah.
Unaizungumzaje siku ya leo baada ya kutimia?
Ni siku nzuri na mimi nimefurahi kwa mmoja wa familia ambaye nimealikwa, kwa sababu mimi kwenye harusi yangu Nandy ni mtu ambaye alifanya kitu na Billnass. Ile shela alolivaa mke wangu yeye Nandy ndo aliyetoa pamoja na mume wake pia Nenga naye pia alituma mchango. Kwa hiyo yani ungeendelea kidogo kuzungumza.
Msemaji mkuu.
Tajiri kabisa Issa Azam amefika.
Naam, naam, naam. Yeah.
Watu wengine hatukutegemea kukuona.
Na kadi mbili hapa, na kadi mbili za watoto mjini. Huyu ni Nenga, huyu ni Victor, hao wote matajiri wauza simu. 2007, 2008, 2009 Agrey Kariakoo, na mimi ndo baba yao niliwapokea mjini. Kwa hiyo leo vijana wangu wanaoa na nimefurahi sana kwa sababu babu na nawasaidia vijana kuogopa kwamba kuoa sio uoga kabisa, lakini imekuwa ni role model sana wa vijana, sababu ni kijana mdogo ambaye ana watoto sita wengi, mtoto wa kwanza miaka 15, afu bado muona nilivyo, yani no kuchuja, no kupauka, no kuwa maskini. Kwa hiyo vijana msitoe mimba, zaeni. Mikoa iko mingi, huko wapi wapi, huko Chanika wapi, mapori ni mengi. Kwa hiyo zaeni jamani, zaeni, acheni P2, zaeni. Maeneo ni mengi sana ya viwanja.
Sawa. Issa, Diamond ni mshikaji wako wa karibu sana na wanafamilia kabisa WCB ni washikaji zako.
Taja Diamond kwanza, ikadi zake hapa kwanza.
Yeah. Sawa.
Tajiri kabisa huyo.
Sawa. Bana, ushawahi kumfikiria kumpelekea proposal tajiri bwana, oa umri unaenda nini, tumeona umetembea na wengi na nini na nini.
Tajiri cha kwanza anahitaji mwanamke mwenye roho nzuri kama yake. Hii ni mtihani kidogo. Unajua tajiri ana roho nzuri sana. Kwa hiyo ili ampate mke kwanza awe na roho nzuri kama ya kwake. Ili apate mke asiwe mnafiki. Ili apate mke ambaye mwenye upendo. Apate mke tajiri ni mke ambaye sisi kwanza atatupenda, kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu viwili: upende familia na uhakikishe ndoa yako iko salama. Je, unaweza kufanya vitu hivyo? Kwa hiyo tajiri bwana anaangalia vitu vikubwa sana hivyo. Lakini nashangaa mjauliza swali, kwa nini leo Nandy amelia?
Kwa nini Nandy amelia?
Mjauliza swali. Muulizeni swali, muulizeni.
Tuambie, kwa nini Nandy amelia?
Au niondoke?
Tajiri labda Issa.
Isa, Isa.
Sawa, kuna mengi. Uko na mwanao hapa Dulla Makabila. Dulla Makabila aliandika ngoma na kuomba kwamba pengine kuna sehemu alifikiri aliteleza, wakae sawa na Diamond, japokuwa hatujui shida ni nini mpaka hivi sasa. Umeweza kuwa karibu labda na bwana Diamond, bwana Dulla ameimba nyimbo na nini na nini, na ameweza kueleza hisia zake kwamba ni brother familia, inahitaji kwa familia yake kama zamani. Mambo tu hapa na pale yasifanye tutengane. Issa kama Issa, balozi tajiri kabisa.
Cha kwanza kabisa kila binadamu ana mapungufu yake. Cha kwanza kabisa. Cha pili, hatuwezi sisi kusema Dulla amekosea, hajakosea. Anajua bwana Simba. Na sisi kama binadamu na ambao tuna mapungufu yetu, Mungu ajalie tajiri apate huruma, msamehe kijana. Huyu kijana ni mhangaikaji, anatafuta riski. Kwa sisi hapa sio watu wa hukumu. Ndio maana kila siku nakwambia Diamond ana baya, ana dhambi, kwa sababu mimi sio mtu wa hukumu. Kwa ndugu yangu maana kwa za ndani kabisa.
Bwana Dulla, tumalizie hapa. Nakumbuka ulishare post sema kwamba Nandy, kabla sijataja dini langu nao kudali, ulikuwa ni utani hivi.
Yeah.
Kuna wengine wanasema Nandy atakuwa anadaiwa kweli na Dulla.
Ya.
Hapana, yani simdai wala ndai, ni katika tu utani na nini, lakini ni mwanangu yani.
Kwa nini Nandy amelia leo?
Wewe kwa nini Nandy amelia? Hapo bwana Issa atakuwa na vitu vingi sana.
Ni bana mimi na wewe. Nyinyi mmesomea wapi nyinyi sasa?
Issa, kwa nini Nandy amelia?
Mimi ni kijana ambaye nina uzoefu. Nimeoa wake wawili. Najua kwa nini wake wanalia. Kwa nini leo Nandy kalia? Amniulize swali hilo, amniulizi. Niulizeni basi.
Nandy kwa nini kalia?
Ndio tumekuuliza sasa.
Nandy kwa nini kalia?
Kwa nini kalia?
Mbona eh? Kwa nini?
Kwa nini Nandy kalia leo?
Na mnashikia vipi? Wawe na furaha yao ambayo walianza nayo mwanzo mwisho, na sisi kama vijana tunaombea dua, na ukiwa ni kijana usiogope kuoa. Oa ili upate changamoto ya maisha, akili ikue.
Bwana, sisi tunakushukuru bwana Issa.
Tunatamani kufahamu Issa, subiri kwanza.
Wallahu salam.
Tunatamani kufahamu Issa naye ameoa? Una watoto 6, umeoa?
Hizi za ndani sasa mimi na wake wawili na watoto sita.
Okay, sawa. Hizo ni za ndani.
Naongeza mke za ndani kabisa. Naongeza mke suni.
Okay.
Na mke wangu anakuwa mwandishi wa habari.